Chiko kwa maana ya meneja wa timu nzima kwa ajili ya kuratibu na mipango yote, yuko na uzoefu wa kutosha sana.
Semaji la kafu hilo, semaji peke yake kutoka Tanzania, alifanya interview on spot.
GB64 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 akisimama kama kit manager. Kwa hiyo deski letu la ufundi limetamalaki watu imara, watu bora kweli kweli.
Baadhi ya mashabiki wanauliza kwamba vipi yule mtaalamu ameshafika?
Mtaalamu gani?
Ameshafika mtaalamu mambo ya ufundi.
Haya zungumziwi hapa ya jandoni hayo.
Yupo tayari jini.
Lakini ukitazama namna ambavyo kikosi chenu kilivyo, morali ikoje kwa wachezaji ambao wanaenda kucheza?
Kwanza morali iko very high sana na ukiangalia wachezaji wapinzani wetu wanatapatapa, wanahama mara tunafanyia hapa mazoezi. Yani sisi tukisema tunafanyia mazoezi sehemu fulani na wenyewe wanaibuka hapo hapo. Kwa hiyo ni dhahiri shahiri kwamba ni watu ambao hawana mipango wala programu. Kwa hiyo hiyo peke yake tayari mnyama tunaongoza. Lakini ukiangalia morali ya wachezaji wetu iko juu sana. Shauku ni kubwa, na sio tu morali ya kimuhemuhe, ni morali na ubora waliokuwa nao. Lisali 1.5 ambazo tumetrain hapa katika uwanja wa Kinesi imeonyesha ni kwa namna gani tuna timu nzuri kweli kweli kwa upande wa morali, lakini kwa upande wa kiufundi. Yuko mchezaji wetu mmoja mazoezini tu peke yake amefunga mabao matatu, Dr. Mohamed Hamis. Yes, amefanya maajabu makubwa kweli kweli.
Unatoa kodi sasa, semaje? Unatoa kodi.
Hata ukiwaambia hawawezi. Kwa hiyo na hiyo ni silaha moja tu, bado tuna silaha nyingi kweli kweli ambazo kesho atakwenda kuziona uwanjani hapo.
Bila shaka na wao wamezungumza chochote kuelekea kwenye mchezo huo. Pengine labda ni muda unachelewa, labda kuelekea kwenye kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya ubaya.
Yaani sisi hata wangesema tucheze sasa hivi, sisi tuko tayari.
Mko tayari?
Yes.
Ila
Yaani hakuna haja ya kufika kesho KMC. Wenyewe wamekuja Kinesi na sisi tupo Kinesi, tuingie hapo tuubonde tumalizane, kesho iwe siku nyingine kabisa. Sisi tuko tayari na hiyo timu tunayo. Hey.
Kuja kuwavamia hapa hamjafanya, hawajafanya.
No. Ilikuwa ni mipango sisi tufanye, tumalize na wao waje wafanye, baadaye siku iwe maisha namna hiyo. Kwa hiyo
Tulijua tu atakuwa ni yeye. Umeona?
una haja ya kuvaa nani?
Tulijua tu atakuwa ni yeye. Wapinzani wameanza mama.
Wapinzani wanalalamika mmechelewa.
Maana ameingia na kasi tu ya ajabu.
Ana mwanamke kwenye gari. Ndio uone namna gani timu ina shida nyingi.
Kwa ndio maana umeshuka kidogo.
Yeah, alafu anajifanya kuvaa ninja. Tusimjue. Haimsaidii kitu.
Semaji, hii itakuwa ni surprise pengine kwa sehemu ambayo utacheza kesho, inamaanisha nafasi kama
Mimi lazima nitacheza kesho. Mimi si ndo mwenye timu.
nafasi gani?
Lazima nitacheza. Nitaangalia kama timu inaongoza bao 3-0.
Itabidi utacheza beki.
Na mganga huyu hapa huyu alitaka kutunyima uwanja wa Kinesi, kisa tu mkurugenzi wa mashindano hapa Kinesi akataka kuleta fitna Chicharito.
Utaangalia? Charito.
Nikamwambia wewe nitakuonesha kazi.
Watu
Eti nyinyi mwanze saa 8 mpaka saa 10. Sisi Simba Sports tuanze mazoezi saa 8. Sisi tunaanza hapa mazoezi saa 10. Sisi tumalize na nyie ndo mje.
Hujasema bado beki, kiungo.
Sasa nategemea. Usimeelewa bana. Kama timu inaongoza bao 2, maana yake mimi naingia kutafuta mabao mawili mengine yanakuwa 4, kwa maana nakwenda kucheza mshambuliaji. Kama timu imetanguliwa kwa bahati mbaya, naingia ulinzini kwa ajili ya kuongeza ulinzi pale. Kama timu imezidiwa katikati mwa kiwanja, mimi naingia kwa ajili ya kuzima katikati pale. Na nimeshanunua mdundo mpya kwa ajili mashine hiyo. Unaona bana. Amenichagulia wife kana bana, vaa pink hiyo uwanjani uonekane. Umeona bana.
Ahmed, ukiwasikiliza watani wanasema wachezaji wao watakuwepo kwa ajili ya kuwapa support. Pengine nyewe kwa upande wenu kuna baadhi ya wachezaji tuwashuhudie hapo kesho atakuja kuwapa.
Wachezaji wetu wengi wamekwenda Madubai kupumzika, wamekwenda Maldives kupumzika, wengine wamekwenda Morocco kuangalia fainali kwa nauli zao. Kwa hiyo kama yupo ambaye yuko mjini hapa hakuna shida, atakuja ku support kesho. Tofauti na wenzetu ambao wenyewe wachezaji wao wengi wako hapa Buguruni Malapa, kutoka hapo wanajua kwa Mnyamani, tunajua vile kwa tofauti. Sasa sisi watu wetu wengi wamesafiri kwenda mapumzikoni kidogo.
Na ratiba ya mechi kamili ikoje?
Ya, ratiba ya mechi itaanza saa 10 kamili kwa maana ya kick off. Lakini mechi hii inafuata procedure zote za kimpira kwa standard ya dunia. Kwa maana kwamba timu itawasili uwanjani saa 1 kabla, utafanyika ukaguzi wa vikosi vyote na baada hapo itaanza warm up majira ya saa 9 kamili. Baada ya warm up kitakachofuata itakuwa ni mechi yenyewe, lakini kabla hapo itatanguliwa na burudani ya kutosha ambayo itapigwa katika uwanja wa KMC, watu wataruka sana debe. Alafu kuanzia saa 2 kamili asubuhi, kuanzia saa 2 kamili asubuhi wacheza nini, timu ya madaktari kutoka taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete watakuwa pale kwa ajili ya kutoa vipimo na ushauri wa afya bure kwa wachezaji wote ambao watakuwa wachezaji ama watu ambao watakuwa na uhitaji wa kupatiwa vipimo. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba nzima ya kesho. Kwa hiyo unaweza ukafika zako uwanjani mapema, mfano saa 2, saa 3, ukaenda kwenye jopo letu la madaktari ukafanyiwa vipimo vya afya, baada pale ukaingia uwanjani kwenda kufurahi. Lakini kama nakumbuka, tuna promotion ya jezi. Kwa hiyo kesho gari ya J Route itakuwepo uwanjani pale kuanzia mapema saa 2 asubuhi kwa ajili ya kuwauzia jezi wana Simba ambao wana haki ya kunufaika na punguzo la Christmas na mwaka mpya.
Semaji kuhusiana na viingilio
Kaka, mnaharibu mechi. Ujumbe bwana wewe. Kama anavyoharibu wewe. Mnaharibu mechi. Kama anavyoharibu wewe, twende kule. Kuna wachezaji watatu hawaruhusiwi kucheza kesho pale.
Kivipi? Wanafanya mazoezi.
Nasema afanyeni mazoezi ile tutasema mapema, wale kesho hawatacheza.
Wakina nani?
Nimeshaonyesha wenzako hapa. Watatu. Kaka, mimi nimezaliwa Temeke. Na wajua wacheza mpira Dar es Salaam yote na wajua wacheza mpira. Wale watatu kesho msiwalete. Yule mwenye dread hivi yule kesho asije.
Kisha dread atanyoa basi.
Wala sasa sema ukaguzi wa kesho wale msisumbue, hawatacheza. Wale hawatacheza.
Kaka kwa wewe nuka ubani, muongoze huko. Semaji, tulikuwa tunazungumzia issue ya mashabiki, pengine mmeshagawa sehemu ambayo mashabiki wa Yanga watakaa
Ya uwanja wa KMC unafahamika, upande wa Yanga unafahamika na upande wa na upande wa nini unafahamika, upande wa Simba unafahamika. Bahati mbaya kwa hapa siwezi kuelezea upi ni upande wa Yanga, upi ni upande, lakini automatic inafahamika upande wa Yanga ni upi na upande wa Simba ni upi.
Na hiyo ya kesho ndio itaenda kupima kwamba mashabiki gani ambao wanakuja kwa wingi uwanjani.
Bila shaka hilo halina kipengele. Sasa hivi tunatoka hapa tunakwenda camp, tutakuwa camp kwa siku nzima ya leo mpaka kesho tutatoka camp Temeke kuja uwanjani. Asante sana.